Tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo Francis Mtalaki amekita kambi. Mtalaki, hujambo? Tueleze jinsi hali ilivyo katika kaunti hiyo, haswa jijini.
Na Mashirima, katika kaunti hii ya Mombasa tunashuhudia hali ya utulivu japo kuna hatihati pia kutokana na maandamano yaliyokuwa yamepangwa na vijana wa rika la Gen Z. Na ukiangalia nyuma yangu pale kuna gari ambalo ni la maafisa wa polisi kutoka eneo la Jomvu ambalo limekuwa katika sehemu hii ya barabara ya Moi Avenue, ambapo unapata hapa ndio kwa kawaida vijana hawa hukongamana hapa ili kuanza maandamano yao, na maafisa wameshika doria katika eneo hili hasa katika barabara hii na pembe mbalimbali za kisiwa hiki cha Mombasa. Tumeweza kushuhudia idadi kubwa ya maafisa wa polisi, magari pia ya polisi yakiweza kuendelea kuzunguka tu na kuangalia ni kipi ambacho kinajiri, na pia idadi ya magari na pia bajaji au tuktuk pia zimepungua hasa katika barabara hii. Unaweza kuona pale mbele pia ni baadhi ya wale vijana ambao tayari wameweza kukongamana hapa kwa maandamano haya ambayo yalikuwa yamepangwa kuelekea katika kaunti ya Mombasa kama sijaweza kusahau kukosea. Na tutazidi kufuatilia swala hili Mashirima, kuona ni kipi ambacho kinajiri, lakini kwa sasa tunaona maafisa wengi wa polisi wako hapa, hali ya utulivu inaendelea, masuala ya uchukuzi yanaendelea kama kawaida. Lakini katika pitapita zetu Mashirima ni kwamba idadi ya maduka ambayo yameweza kufunguliwa au sehemu za biashara hasa katika kisiwa hiki cha Mombasa ni chache mno. Kama hapa nilipo naweza kuona baadhi ya maduka pale ambayo hayajaweza kufunguliwa, sehemu labda za kuuza magari pia katika sehemu hii hazijaweza kufunguliwa kutokana na ile hofu au mshike mshike ambao unatokamana na maandamano. Na pia viongozi wa kidini hapo jana wakiweza kuwarai vijana hawa wa Gen Z kuweza kufanya maandamano ya amani na kutoshiriki maandamano ambayo labda yamepelekea uharibifu wa fedha na wa mali, samahani. Na pia maafisa hawa wa polisi pamoja na baadhi ya wakazi wakiwa hapa wakiweza kutupia macho tu ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hivyo Mashirima, ndio hali halisi katika sehemu ya kisiwa hiki cha Mombasa, na tutazidi pia kufuatilia kwa kina, maanake naona wamekuja na mabango na watakuwa tukisubiri kuona endapo watakuwa na wanaanza maandamano haya yakielekea wapi, matakwa yao mara hii yatakuwa ni yapi kuhusiana na swala hili la maandamano. Lakini kwa sasa hali bado ni tulivu, biashara zinaendelea kama kawaida, idadi ya watu ndio chache ukilinganisha na siku za kawaida. Mashirima.